Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii nyingine tena siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii mikutano mikubwa. Tunazidi kupata taarifa za watu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Watu wengine nimeambiwa wako Kigoma, maeneo ya Kasulu. Kuna watu wengine nimeambiwa wako Bwambo, maeneo fulani panaitwa Mweteni. Wanasema wanapata hii mikutano vizuri sana. Na sehemu nyingi pia tumekuwa tukipata taarifa kwamba wanapata taarifa za mikutano hii na mambo yote ambayo yanakuwa yanaendelea. Siku ya jana tuliweza kuzungumza kwa uchache, lakini kabla sijaweza kuwapitisha katika kitu ambacho siku ya jana tuliongea kwa uchache, ninatamani kwa dakika chache utaomba na mimi nitaomba. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii. Umekuwa nasi sana kuanzia siku ya jana mpaka siku ya leo. Tunakwenda sana kwa sasa hivi tena kwenda kujifunza na kuangalia kwa uchache nini tutazamie katika jangwa la maisha, katika mtazamo na dhana ya afya ya akili. Kuwa nasi katika siku ya leo, ukatubariki, ukatupigania, tukazidi kujifunza na tukayaishi haya mambo, kwa sababu katika haya tunaishi kulingana na Mungu nataka tuishi vipi katika nyakati hizi za mwisho. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Siku ya jana tulipeana mtazamo wa msingi kuhusu nini maana ya afya ya akili. Na tukisema afya ya akili tunapelekana katika muktadha upi? Tukisema utulivu wa akili tunapelekana katika muktadha upi? Na siku ya jana niliweza kutoa maana mbili za msingi. Maana hizi zinatupeleka katika hoja yetu ya msingi. Tukisema afya ya akili tunamaanisha kitu gani? Na afya ya akili tukasema ni uwezo wa kujikubali na kuwakubali wengine. Ni uwezo wa kuweza kuchukuliana na kupokea hisia unazokutana nazo na bado ukawa mzalishaji katika jamii. Tukasema kwamba afya ya akili ni uwezo wa kutambua nguvu ulio nao. Kwa Kiingereza tukasema kwamba uwe na uwezo wa kujua strength zako na weaknesses zako, uweze kuchukuliana na misongo ya maisha ya kila siku, kwa sababu tulijifunza maisha yetu yana changamoto, maisha yetu yana dhiki, maisha yetu yana mambo mengi ambayo sio wote tunayamudu kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vinatokea. Na mwishoni tukasema huyu mtu ingawa anapitia hayo yote katika maisha, aweze kuwa mzalishaji, aweze kuwa baba bora, aweze kuwa mama bora, aweze kuwa shangazi bora, aweze kuwa mfanyakazi bora wa ile taasisi, aweze kuleta tija katika maisha, tija katika maisha haya ambayo Mungu ametupa. Na tunasema Mungu ametupa haya maisha kwa sababu anatuamini tunaweza tukaishi katika zama hizi. Kwa utulivu wa akili unatuleta katika dhana ya msingi kwamba utulivu wetu utatupatia ule uwezo mkubwa wa kufanya mambo ambayo Mungu aliyaweka ndani yetu. Imani ambayo Mungu ameiweka kwa binadamu wote katika maisha yetu tunaipata na kutekeleza kama tunakuwa na utulivu, na tutaishi katika ile nguvu ambayo tuko nayo. Siku ya leo tunataka tuangalie kitu kimoja. Tumekuwa katika dhana hii ya jangwa na tunatamani kutoka katika jangwa, jangwa lenye mambo mengi. Watu wengi huenda ambao mshasafiri na kufika maeneo ya jangwa, kuna vitu vingi tunakuwa tukijifunza na kuviona katika maeneo yale. Mchana kunakuwa na jua kali sana, usiku kunakuwa na baridi kali sana, na lile vumbi na ule mchanga wa kule maeneo ya kwenye jangwa, kuna wakati unawafunika watu, watu wanakata tamaa. Istiari hii nataka itupeleke katika muktadha halisi wa jangwa la maisha tunaoishi kila siku, kwa sababu tunatofautiana katika mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu. Na tuliambiana kwamba unachopitia wewe sipitii mimi, ninachokitazama mimi ukioni wewe. Na jana nikakazia katika hoja ambayo leo tutaikazia pia kwa msingi, tukisema kwamba ni uwezo wa kupokea na kuchukuliana na hisia, kwa sababu kila mtu ana hisia zake, na hizi hisia zinatuletea tafsiri ya maisha kulingana tuliwahi kuambiwa nini. Kwa katika hali yote ya kukatiza katika jangwa, katika namna ya kuishi katika haya maisha, kuna mambo mengi ambayo tunapitia. Wakati mwingine kwenye jangwa mtu anaweza akakata tamaa kwa sababu haoni kesho, haoni kwamba kuna nini kule anapokuwa anakienda, haoni njia inaendaje, haoni matumaini katika hiyo safari. Jangwa hili linatufanya wakati mwingine tunajihisi labda ni wapweke, kwamba huenda nitakufa muda wowote, huenda hakuna mtu ambaye anakiona kitu mimi ninachokipitia, na mtanziko huu unakuwa mkubwa, njia panda inakuwa ni ndefu, na mashaka haya yanatufanya kwamba tuone basi maisha hayana maana. Kiu katika jangwa, hali ya kujiona huna msaada. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha ambayo tunaishi kila siku. Utasikia kuna sehemu fulani kuna mtu amejiua kwa sababu vikoba vimemsonga sana.
Utaanza, mwingine atasema huyu mjinga kabisa, anajua kwa sababu gani? Ili jambo lisikie tu kwa mtu mwingine. Utasikia mtu mwingine anasema kwamba kwa hiyo amekosa kazi anaamua kujiua kwa sababu gani? Hii habari isikie tu kwa mtu mwingine, ikikupata kwako inawezekana ukawa na hadithi nyingine ya kuweza kusimulia. Kwa hiyo tunataka tutambue kwamba mawazo yetu siku zote yanatuletea aina fulani ya hisia. Mawazo yetu yanatuletea aina fulani ya hisia. Na hizi hisia siku zote zinaamua msukumo fulani ndani yetu. Zinaamua msukumo fulani ndani yetu. Na huo msukumo utatufanya sisi tutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huo msukumo utatuletea aina fulani ya tabia. Niliwahi kuambiwa hapa kuna nyoka wanapatikana. Kwa hiyo nikifika hapa nyoka anapopatikana, nikiwa hapa, ile kwa Kiingereza tunasema fright and fight itakuwepo. Kwa hiyo nikiwa hapa hofu na mashaka itaanza kutokea, nitabadilika hisia zangu, nitaanza kunyatanyata kwa sababu nilishaambiwa hapa ndo maeneo kuna nyoka. Na nyinyi mnajua hata ile tabia ya wazazi wetu akitulea nyumbani, siku baba yuko nyumbani watu wote wanakaa sawa sawa. Wanatoka hata kwenye kile kiti chake anachopenda kukaa, wanatoka kidogo, sasa baba leo kaja. Siku mama baba akiondoka, watu wanaanza kutembea kama baba yao pale nyumbani. Ndo tabia zinabadilika kwa sababu tuna taarifa kwamba hayupo leo, leo hayupo, kwa hiyo tunakaa sehemu yetu pale. Siku akiwepo tunabadilika. Na hii ni kawaida kwa binadamu wote kubadilika tabia zetu kutokana na taarifa tulizonazo na tuliwahi kuambiwa kitu gani. Sasa nataka tukubaliane kwamba maisha yetu yana changamoto, na jinsi unavyoweza kupambana na changamoto hiyo na taabu yako bila shaka unavyokuwa unaikabili inatofautiana na mtu mwingine. Kwa hiyo lazima tuweze kupata muktadha sahihi wa kutusaidia kuchukuliana na haya mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha. Katika jangwa wanakuambia kuna chemchemi zinaitwa oasis. Oasis zile zinatoa kidogo matumaini ya maisha katikati ya jangwa. Katika maisha yetu tunaoishi lazima uwe na taarifa sahihi katika hizi changamoto unazopitia. Hizi changamoto unazopitia ninaweza nikapata msaada kiasi gani? Kitu gani nakipata katika hizi changamoto unazopitia? Siku ya jana niliwaambia kitu cha msingi katika fungu moja katika Biblia, anasema msifadhaike mioyoni. Kwa sababu katika maisha yetu tuna fadhaa nyingi, na fadhaa nazopitia mimi huenda ni tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo usinishangae mimi ninavyochukuliana na mambo. Na neno la Bwana linatutia matumaini katika jangwa la maisha ambalo tunatamani kutoka, tusifadhaike katika mioyo. Yesu huyu ambaye yuko katika maisha yetu anasimama kama ile oasisi katikati ya jangwa, kututia matumaini kwamba mimi niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Hata kama ada haipatikani basi tulia. Na jana niliwaambia ukipitia changamoto usishtuke. Ukishtuka unataka kuamini kwamba hakuna mtu anayeshuhudia unachopitia. Kwa hiyo nataka niwatie moyo katika yote tunayopitia katika maisha, lazima tukubali kwamba yuko Mungu anaona na ameruhusu na yuko pamoja katika yote mpaka mwisho wa mambo yote. Kuna wakati atakuja kutuburudisha, kututia moyo, na lazima tujue umekwenda vipi. Na hata mimi nashangaa mahali fulani ukienda hata usalimii watu, utakuwa na changamoto sana. Lazima tusalimiane kabla jambo lingine halijaanza. Hata mimi nikija hapa lazima nisalimiane na nyinyi kwanza, nijue mmebeba kiasi gani, mmezibeba vipi changamoto zenu, na unavyonijibu naweza nikajua huyu mtu yuko salama kiasi gani. Majibu yako yanaweza kumwambia mtu yuko salama au anapitia changamoto kiasi gani. Na mwisho nazidi kukazia, hakuna afya bila afya ya akili. Nitakuwa nikilisema kila siku. Jana nilisema na leo nitasema tena, hakuna afya bila afya ya akili. Afya ya akili ndio inatufanya sisi kuwa tofauti na viumbe vingine. Yaani mimi nitakuwa na uwezo wa kureason, wa kuamua, wa kuchagua, kwa sababu utashi wangu uko tofauti. Sasa tusipoitunza katika mustakabali mzuri, maisha yatakuwa hayana maana. Ubora wetu utaingia dosari sana, na mwisho utaona maisha magumu, kwa sababu watu wamechagua njia tofauti ambayo ni tofauti na mtazamo wako. Na nyinyi mnajua haya maisha yanahitaji umakini wa hali ya juu, kwa sababu maisha yana mambo mengi sana. Nimekuwa nikikazia na nitakazia kila siku. Ofisini pale unapokuwa unakaa, kuna taarifa nyingi unakutana nazo, vitu vingi vinapita. Watu tunashika simu zetu, vitu vingi vinapita katika simu zetu. Tukitoka majumbani mwetu asubuhi, lazima ukague gari lako kwa sababu unajua kuna changamoto utakutana nazo. Watu wanachaji simu zao kwa sababu wanajua kuna changamoto usipochaji simu yako. Mwingine mpaka akiingia kwenye gari anauliza kabisa, hilo gari lina sehemu ya kuchajia, kwa sababu hata kitabu za kijingajinga huko njiani.
Utakuja kugundua kila mtu anapambana na hali yake, anapambana na vitu vyake anavyopitia, kwa sababu anajua uwezo wake ulivyo. Na ndio maana toka mwanzo nimekuwa nikikazia, ninasema kwamba nikizungumzia hii afya ya akili namaanisha awe na uwezo wa kuchukuliana na misongo ya maisha ya kila siku anayopitia, kwamba ujijue uwezo wangu mimi ukoje ili niweze kupita hapa. Hili jambo kama siliwezi, niseme kabisa ili bora afanye mtu mwingine, mimi sitalimudu zaidi. Kuna mambo nayapitia na hisi nikijihusisha hili na hilo, mambo yangu hayataenda vizuri. Na ninawatia moyo kila siku katika maisha yenu ya kila siku, pambana sana kutunza afya yako ya akili. Pambana sana kupata utulivu wako wa akili, utulivu utakao kusaidia kila siku kuishi kulingana Mungu anataka uishi vipi. Na kwa sababu tuliamini kwamba tukizungumzia afya tunaleta mkazo zaidi pia hata afya ya kiroho. Ndio maana kila siku naingia na fungu nasema kwamba mpenzi, naomba ufanye nini? Uweze kufanikiwa. Kwa sababu kupitia mafanikio ambayo tunaamini Mungu anatupa na tunafanya sala kwake yeye kila siku, inatusaidia kuweza kuchukuliana sawasawa na mambo tunakutana nayo kila siku. Kwa sababu kila siku kuna mambo yako tofauti, mambo ambayo tunakutana nayo kila saa, kila wakati. Ni lazima tukae katika muktadha wa kuweza kutusaidia. Mungu na awabariki sana. Mungu na atupiganie kila siku katika mapambano yetu ya kila siku, katika majangwa yetu ya kila siku, katika vitu tunavyopitia kila siku katika maisha yetu, tukazidi kusimama imara tukijua yuko pamoja na sisi na anatutia moyo na anatutakia heri na anatamani tuweze kufanikiwa, kwa sababu nia yake sisi ni tuweze kuwa watu mafanikio. Na tuko hapa kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kuleta tofauti na kuleta utofauti katika maisha kupitia mafanikio ambayo tunayapata.